Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mungu mpaka hapa tulipofika, tupo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona ambao tunasema COVID-19, ambayo mtakumbuka Mheshimiwa Waziri alitangaza kwamba hii itakuwa ni hospitali kwa ajili ya wagonjwa wa COVID. Na hili mimi kiwa mtendaji mkuu nimefika hapa na maandalizi yameanza tangu siku ya kwanza ya tarehe 15 kuona ni namna gani hawa wagonjwa watapata huduma bora zinazostahiki. Labda tu niseme COVID ni ugonjwa ambao upo na unasambaa kwa kasi, lakini kama nchi imefanya kazi kubwa ya kuzuia maambukizi yasifike mbali zaidi. Jiji la Dar es Salaam limeathirika zaidi na tuna vituo vyetu vidogo vidogo. Sasa kwa busara ya timu ya wataalam imepata baraka za kitaifa kwamba hii ndio itakuwa hospitali yetu, na mpaka sasa hospitali haina mgonjwa. Haina mgonjwa kwa sababu wale wote ambao walikuwepo hapa tumeshawapeleka katika hospitali nyingine na tumeshatembelea maeneo. Hospitali ina uwezo wa kupokea wagonjwa 200, bed capacity ni tangu mwanzo ya vitanda 305. Kwa sababu wa ugonjwa huu wakati tunaweka tunahitaji nafasi kutoka mgonjwa mmoja kwenda mwingine, kwa hiyo uwezo umepungua mpaka vitanda 200. Kwa hiyo hapa tayari tunafanya maboresho makubwa tu kwa ajili ya wagonjwa hata wakikaa hapa wawe na amani. Lakini sambamba na hilo nimeweza kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya hospitali hii, lakini kikubwa kuongea na watumishi, kuwapa moyo, kuwaelimisha, lakini tutimize wajibu wetu kama wataalamu ambao tuliapa.
Subscribe Mwananchi Digital.